Live Young Africans dhidi ya Simba Sports Club
Wote wanatokea Kariakoo,
vinakwenda kuoneshana ubabe. Yes, nini kitu gani kitatokea? Ahmed Arajiga kama ilivyoada.
na haya ndiyo wanajeshi ambao wanaenda kuwakilisha kikosi cha Roman Falls. Kocha huyu wa Yanga mchezo wake wa kwanza kimashindano, na hawa ni wekundu wa Msimbazi kutokea Msimbazi Kariakoo. Golini ni Musa Pinpin Kamara.
Mechi iliyopita waamuzi walitoka Misri, leo hii kutoka Tanzania Ahmed Arajiga yupo katikati akisimamia mtanange huu ambao tayari umekwisha anza. Ni dabi ya Kariakoo, ni heavyweight match, ni mechi ambayo ina presha ya aina yake. Young Africans dhidi ya Simba mnyama mkali. Tuone mambo yatakavyokuwa katika dabi hii ya Kariakoo. Mimi ni Gharib Mzinga. Haya, amecheza mpira kwa kichwa, setup ndani ya box, Shomari Kapombe, Kibu Dennis, Prosper umebabatiza na kwenda nje. Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Simba, kwa Kibu Dennis. Jean Charles Ahoua ameujaza ndani, Abdurazak Hamza anakataa, Djigui Diarra. Jaribio zuri kutoka kwa Abdurazak Hamza. Spear Junior,
On target ya kwanza, mlengo alikuwa Abdulrazak Hamza ambaye alistretch defense kwa upande wa juu na akafanikiwa kupiga bullet eda ile, lakini kwenye mlingoti wa kwanza alikuwepo. Target nzuri, akaluka vilivyo, akapiga, lakini Djigui Diarra alikuwepo pale na kuondosha mpira ule.
timu ya taifa ya Guinea. Kibu Dennis, Prosper akapita. Kibu Dennis amepitisha tena katika nafasi, Kibu Dennis imeshindikana, unajibiwa kwa kichwa, bado anaondosha Shadrack Boka Isaka. Rushine Derek kwenye control ni Kiala Gwamaka. Aziz Andabwile ajaribu kusogea pembeni kule, Dube kubadilisha mpira katika nafasi, Mudathir Yahya wa kwanza, Pacome Zouzoua kadhibiti mpira, ameujaza ndani, anaokamata Pin Pin Kamara Spiderman
Prince Mpumelelo Dube aliiseti na kuiweka, lakini Mudathir Yahya basi hesabu zake zikakataa. Rejeo la shambulizi, Pin-Pin Kamara akawa wa kwanza kuunyaka ule, tunasema kanyaka kama nyani, akaanguka chini. Ni shambulio la kujibu baada ya kukoswa na kazi nzuri ambayo imefanywa na mlinda mlango Djigui Diarra. Ulianzia kwa golikipa, akaugusa vizuri, akaiweka kwenye nafasi na akawekewa tena katikati ya walinzi. Amekutana na mlinda mlango akataka kumbabua, lakini unaweza ukamsifu touch ama setup nzuri, akataka kumbabua na ameucheza Djigui Diarra. Save ya thamani kabisa. Young Africans wanashangilia, lakini Simba wanaweza wakawa na ghadhabu kama aliyokuwa nayo Guirassy, nyota wa Borussia Dortmund ya Ujerumani.
na Kibu Dennis kaupitisha Steven Desse Mukwala off target, nje ya lango, anajilaumu mwenyewe Desse Mukwala.
Unaijua hiyo, akapiga shuti bila kutazama wapi mpira unaenda na ukachagua kwenda nje. Djigui Diarra akiwa shuhuda tu. Simba wanakuja.
Boka,
Moja kati ya kitu ambacho ni kigumu kwa Shadrack Boka ni namna ambavyo hawezi kudhibiti hasira yake. Mara kadhaa na Simba alipaswa kuvumilia tu. Yeye anaamini kwamba mpira uliguswa na ukatolewa na Simba. Alikuwa anataka kumvisha kikoi Elie Mpanzu.
kona ile imeanzwa, Max Nzengeli amecheza ndani kule na ucheza kwa kichwa katika nafasi, Dube Prince anaokamata Pin Pin Kamara. Jaribio la Prince Dube halikufanikiwa mbele ya Spider wa msimu jana wa Young Africans, wanakuambia Pacome anastahili. Katika nafasi ile Shomari Kapombe, Kapombe anakataliwa na Djigui Diarra. Bado mpira upo mchezoni. Aziz Andabwile, one touch. Abuya ameutenga kwa Mudathir Yahya Abbas. Mudathiri mpira mrefu ule akautenga kwa Max Mpia Nzengeli. Max Nzengeli anakataliwa, ni foul. Jump, jump, no position.
Ilikuwa ni shambulizi la kujibu. Setup nzuri, Shomari Kapombe akachagua kupiga eneo dogo akiwa ametanua mwili wake ule. Desse Mukwala Ameuseti vizuri mpira kwa kichwa, tachi nzuri akiwa anaingia Shomari Kapombe. Angeweza kufanya bora kama angepiga pasi kwa eneo la ndani, lakini akatamani kupitisha katikati ya miguu. Djigui Diarra anaonyesha thamani ya kuletwa kutoka mbali na shambulizi la kujibu. Anaenda Chamou Karaboue nje ya 18, anafanya madhambi na mwamuzi anawapa faida Young Africans ya kutenga, na inakuwa ni direct free kick nje ya 18. Chamou Karaboue
Yuko chini Jean Charles Ahoua, Max Nzengeli, Israel Mwenda anapiga na batiza, mwamuzi anasema hakuna. Anyoshwa tena, mpira mwingine unakwenda nje, lakini umebatiza. Jaribio kutoka kwa Ibrahim Hamad Ibra Bacca.
Kwenye kudhibiti aina hii ya mipira ilisetiwa vizuri, lakini mwamuzi alikuwa kwenye maeneo haya. Angalia namna ambavyo Israel ameukosa ule mpira ukazuiwa na Kibu Dennis.
Mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza za dabi ya Kariakoo, mechi ambayo imekuwa ya vuta ni kuvute licha ya yote, na wenyewe wana matumaini makubwa wamebeba katika mioyo yao, wakiamini pia watafanya vizuri. Kandanda imeanza, ni kipindi cha pili cha mchezo wa ngao ya jamii kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Young Africans dhidi ya Simba ni kipindi cha pili cha lala salama, lazima apatikane bingwa katika mchezo huu. Mimi ni Gharib Mzinga, mwenzangu ni James Samuel.
Sauti ya mamlaka.
Anaondoka Shadrack Boka, Boka Isaka apitisha pasi ile kwa Pacome Zouzoua,
Analisave na kugeuka, anatafuta engo ya mbali, far post ile, akiwa amekata upinde ule, lakini tip save anaifanya Pimpin Spiderman Kamara. Kona kwa upande wa Young Africans.
Na kadi ya njano anaonyeshwa Alassane Kante.
Dakika 8 mchezoni, Momo Dumbia turning nzuri na akawa anafanya safari ya kuondoka.
Haya, katika nafasi anajaribu kuingia ndani ya box, Maxi anakataliwa, Dario Zouzoua, usijichekeshe, Yanga hawachekeshi. Kanyaga, fukia, fukia, anawanyanyua Young Africans. Ukisikia paa,
Akajaribu kuupiga, lakini tazama kilichokuwa kinaonekana kwa upande wa Simba. Walikuwa wanadhani kama ameotea hivi, lakini mtego wa kuotea ulikuwa umezuiliwa na mmoja kati ya walinzi ambaye alimuweka salama, Maxi Mpia Nzengeli. Akacheza golikipa yule, anaweka uonekano wake na anatuma salamu kwa wanajangwani. Seleman Kaniki anashangilia kule. Upande wa pili yuko chini Shomari Kapombe. Wakati huo kadi ya njano imetolewa mfukoni na anaoneshwa kama amedive. Ikakosekana balance. Touching ya Shadrack Isaka Boka ilikuwa kwenye mpira na sio mguu.
Anamwita kadi njano, anaonyesha Yusuf Kagoma.
Tackling from behind, Shomari Kapombe anaenda kumwambia mwamuzi hapana, ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini Yusuf Kagoma anaingia kwenye kitabu na kukamilisha idadi ya nyota wanne wa Simba baada ya kumfanyia madhambi Pacome Peodoh Zouzoua, hakimu wa mchezo huu mpaka sasa akiwa amebadilisha scoreboard pale juu.
Jean Charles Ahoua, Ahoua Jean Charles Zizo style ndani ya box. Steven Desse Mukwala, umiliki kwa Young Africans. Anaondosha Israel Patrick. Imepitishwa pasi ile katika njia. Duke Abuya. Abuya akampitishia Maxi Mpia Nzengeli, amekataliwa. Rushine De Reuck ameanza pasi.
Sura sio roho.
Umepokelewa na Celeste Ecua. Celeste Ecua anapita. Celeste Ecua, Celeste.
Ah!
Hey!
What a time.
Rushine De Reuck. Huyu sio tapeli.
Inaendelea kampeni ya kumtafuta man of the match. Anacheka, yuko hapa, anafurahi.
Yes, pale Dodoma yupo Kilimanjaro Square, mtaa Mwangaza. Anatoa huduma zote. Kadi ya njano.
Tafsiri ya Ahmed Arajiga ni kwamba alikuwa anampotezea muda, hakukuwa na tukio lolote ambalo lilimfanya aende chini Djigui Diarra.
Goals involvement ni Pacome.
Ndani ya box anaocheza kwa kichwa Kibu Denis amekataa Djigui Diarra.
Kibu Denis Prosper kwenye dakika chache zilizopita na Djigui Diarra akifanya save ni hili hapa. Aliluka Eda na akamuwin Dickson Job, lakini Djigui Diarra alikuwa pale kuondosha mazonge. Tip save, mpira unaenda nje. Ni huyu sababu ya tofauti ya Young African na Simba mpaka sasa. Djigui Diarra, nyota wa kimataifa.
Hakika, hebu tuone, bado dakika ni nyingi. Mechezwa mpira kwa kichwa, Selemani Mwalimu wa kwanza, Maema! Wanapeana mikono, wote walikuwepo kwenye fainali za kombe la dunia za club kule Marekani.
Akaenda akaicheza Selemani Mwalimu, Neo Maema ndani ya sita, akataka kuzungusha kutafuta engo, lakini mpira kimo chake ukakataa na kwenda juu, anaweka mikono kichwani Bill Neo Maema.
Umetengwa pembeni. Shomari Kapombe amemimina cross, Ahoua Shale unasafishwa ukiondoshwa. Dumbia kapitisha pasi ile, Celeste Ecua, hatari sasa, hatari katika lango la Simba. Ecua Celeste amekataliwa, amechelewa kufanya maamuzi na imeshindikana, wamekataa Simba. Rushine Derek Dumbia anataka kupiga Zizo style lakini hakufanikiwa kupita.
Oh. Naby Keita kuonesha kutofurahishwa na kile ambacho kimetokea.
Nabi Kamara.
Yes. Momo Dumbia alimpitisha tobo na mikono yake ilienda mwilini. Dhahiri shairi alikuwa ni madhambi. Naby Keita. Pa safari pasi ile ya Shomari Kapombe kwa hesabu nzuri, Jean Charles Ahoua alienda hewani akaagana na nyonga na kutengenezea nafasi ya kwenda mbali, lakini Djigui Diarra anakunjua mbavu. Kadi ya njano kwa Azizi Andabwile, moja kati ya viungo ambao wameonekana kuwa wagumu kwenye mchezo, lakini amemfanyia madhambi Jean Charles Ahoua kumdhibiti kuelekea kwenye mchezo ama mpira ule asiufikie, na tafsiri ya mwamuzi ni kawa ni madhambi ambayo ameyafanya.
Neo Maema imejazwa ndani, anacheza kwa kichwa, hatari langoni. Kibu Denis, attempt nyingine kutoka kwa Kibu Denis Prosper.
Historia jiji.
Mwamuzi amezimaliza dakika zote 90. Simba wamepoteza mchezo, Simba wamepoteza ngao ya jamii, lakini Mohamed Hussein na Young Africans wameshinda taji la ngao ya jamii. Young Africans machampion mara nyingi zaidi, lakini ni rangi ya njano na kijani ndiyo yenye furaha zaidi. Full time Young Africans 1, Simba 0. Young Africans ni machampion wa ngao ya jamii 2025.